Karibu sana mwanamichezo mwenzangu, natumaini wewe ni mzima, mimi pia ni mzima wa afya. Siku chache baada ya Simba kutangaza kikosi cha wachezaji watakaoenda kucheza mechi ya klabu bingwa huko nchini Ivory Coast dhidi ya ASEC Mimosas, leo wametoa taarifa rasmi kwa nini baadhi ya wachezaji hawakujumuishwa katika kikosi hicho. Tukianza na namba moja, golikipa Ayoub Lakred. Taarifa rasmi ni kwamba golikipa huyu alikuwa na kadi mbili za njano, hivyo mechi inayofuata isingewezekana kwa yeye kucheza, hivyo iliwalazimu wao kumwacha kwa sababu alikuwa hawezi kwenda kutoa msaada wowote kwa sababu asingeweza kucheza. Na wanajiamini kwa sababu wana magolikipa wengine kama Aishi Salum Manula, Ali Salim na wengine ambao wamesafiri nao. Hata mchezaji namba mbili ambaye ni Willy Essomba Onana, taarifa rasmi ni kwamba mchezaji huyu bado anaendelea kuuguza jeraha lake ambalo lilipata muda mrefu, lakini taarifa ni kwamba anaendelea vizuri na anaendelea kufanya jitihada kubwa kuweza kurejea katika michezo inayofuata, na tutarajie kumuona katika michezo inayofuata mbeleni kama wiki mbili au wiki tatu zijazo. Mchezaji mwingine ni Kapteni John Raphael Bocco. Taarifa rasmi kutoka katika uongozi wa Simba ni kwamba John Raphael Bocco aliweza kupata majeraha yake katika mashindano ya Mapinduzi Cup, hivyo naye walishindwa kumjumuisha katika kikosi hicho kwa sababu asingeweza kwenda kucheza. Hiyo ni taarifa rasmi iliyotolewa leo na Simba kuhusu wachezaji hao ambao hawakujumuishwa kwenye kikosi cha Simba Sport Club. Simba Sport Club itaenda kumenyana na ASEC Mimosas siku ya Ijumaa, ambapo leo tayari wameanza mazoezi yao ya kwanza kwa ajili ya kuwavaa ASEC Mimosas. Simba anahitaji ushindi wa lazima ili kuweza kujihakikishia nafasi yake ya kuweza kufuzu katika hatua ya robo fainali. Kwa update nyingine nyingi za michezo na burudani, naomba usisahau kusubscribe, weka alama ya kengele ili uzidi kupata taarifa zetu mbalimbali pindi tu tunapoziweka. Asante sana.